Anaishi na roho yako Eliya baba yangu inavyokaa. Naongea kuhusu habari ya roho tangu wiki iliyopita, na roho yako inavyoishi, Sitakuacha.
Sitakuacha.
Akasema hakuna kuachana, tuko pamoja, we are moving together, we are moving. Kuna watu tunaanza na nyinyi hapa, lakini hata tukiwa tunaenda crusade hatutakuwa. I'm telling you the truth. Watasikia tu kina Muhangila alikuja, hatutakuwa pamoja. Yaani hao wanaachwa nyuma, hatuendi na nyinyi, hatutakuwa na nyinyi. Are you understanding me? Na mimi naongeanga vitu kama jokes and it happens. Hatutakuwa na nyinyi. Tunatoka Gilgali tunaenda Bethel, lakini kuna watu tutaacha kwenye point ile, yule pastor ni mzuri, lakini level nyingine wataondoka. Tuendelee.
Basi wakashuka mpaka Betheli
Wakatoka wote wakaingia Betheli, mahali pa kumjua baba yake. Kuna level ya kumjua baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Level ya kumjua baba.
kuonana na Elisha.
Hao ni wana wa manabii, hawakuenda kumwona Eliya, walienda kumwona Elisha. Kuna watu wakujaji kuniona mimi, wanakujaga kuangalia washirika wangu. Are you understanding? Kuna watu hata Sunday kuna wengine walikuwa wanachungulia pale, walitoka sijui kanisa gani hapo. Kuna watu wakati nafanya deliverance walikuwa hapo. Kuna watu wanakujaga kwa washirika wangu, lakini hawezi kuja kwangu. Listen to me carefully. Hii. Wana wa manabii hawakuwa eti watu wa duniani, wana wa manabii. Endelea.
Wakamwambia, je,
Wakamwambiaje?
unajua ya kuwa Bwana
Atamchukua.
ametuondoa?